Tunawasalimu wa ndugu wapendwa katika jina la Yesu Kristu aliye hai. Leo ni siku njema ambayo Bwana ametuneemisha tena, tumeonekana katika kazi yake. Imempendeza Mungu tena leo tuwe hai, ndiyo maana tunamrudishia sifa na utukufu. Heshima zimrudi Mwenyezi Mungu. Tunayo imani kwamba na nyinyi wapendwa, Bwana amewakopesha pumzi yake. Kwa hiyo tunamsifu na kumrudishia sifa na utukufu Mungu aliye hai. Kwako wewe ambaye umejikuta hali yako sio nzuri, jipe moyo, kesho yataendeka, mambo yataendeka. Kwako wewe ambaye mambo yako yanaendeka leo, shukuru Mungu vile vile, kwa sababu wako wengine ambao wako katika hali ya matatizo na shida ngumu. Ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo linalotutokea katika maisha yetu. Basi leo imempendeza Bwana Yesu kwamba tuweze kuzungumza neno hili, tuweze kujua namna ya kuweza kujibu sisi wana wa Mungu kwa muda mwafaka yatubidi kujibu, kwa muda usio mwafaka yatubidi tena tusijibu. Basi tutajifunza leo ni maswali gani ambayo tuweza kuyajibu sisi wana wa Mungu na ni maswali gani ambayo hatuwezi kuyajibu sisi wana wa Mungu. Maana katika ulimwengu tunakutanana na maswala mengi sana, lakini sio yote ambayo twaweza kuyajibu. Lakini Biblia inatuongoza ni yapi ambayo tuweza kuyajibu na ni yapi ambayo hatuwezi kuyajibu. Tunasoma mara moja neno la Mungu ili lituongoze namna ya kuweza kujishika katika kujibu. Tunasoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura 3 mstari wake wa 15. Neno linasema likituambia mpaka 16. Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Nanyi muwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalozingiziwa watahayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Amen. Amen, amen, amen. Neno la Mungu limetufunza na kutuambia ya kwamba tuwe tayari kujibu kila mtu kwa lile ambalo tumelitumaini. Tuwe tayari kuwajibu watu, kumjibu kila mtu kwa yale ambayo tumeyawekea matumaini mioyo yetu. Tusifiche wokovu wa Yesu Kristo. Tusionee haya injili ya Kristo. Tusimuonee Kristo aibu kumtangaza na kumshuhudia. Lakini tuwe radhi, tuwe tayari kuweza kuwajibu kila wanaotuuliza kwa ajili ya yule tuliyemuamini. Tusimsikilie aibu Bwana Yesu Kristo. Tuwe na furaha kumshuhudia Kristo kwa wakati wowote ule. Maana Biblia imetuambia ya kwamba kwa uwazi kabisa tuwe tayari siku zote kumjibu kila mtu au awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Tuwajibu kwa upole, wala sio kwa mabishano, wala sio kwa marumbano, wala sio katika shari, wala sio kwa majivuno, wala sio kwa kujigamba, lakini tuwajibu kila wanaotuuliza matumaini yetu tumeyaweka wapi? Mbona ndugu una furaha? Je, wewe hauna shida? Je, wewe hauna matatizo? Je, wewe hauna yale yanayo Kusibu maishani mwako, mujibu ninaye Yesu maishani, ndiyo maana ninaimba, ndiyo maana ninatamba, ndiyo maana ninaringa, ndiyo maana ninacheka, ndiyo maana ninafurahi. Hata katika majungu, hata katika machozi, tutaimba haleluya, tutaimba hosana, kwa sababu tunamwamini Bwana Yesu aliye ndani yetu ni mkuu kupita hizi shida zote za ulimwengu. Tuliyemwamini aliye ndani yetu ni mkuu kuzidi probleme zote ambazo zinazotukumba sisi wanadamu hapa duniani. Amen. Hilo ukimuhadisia na kumwambia mwingine ambaye amekosa furaha, amekosa matumaini, yawezekana katika kumshuhudia kwako furaha yako ambayo nayoifurahia, maana neno la Mungu linasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku. Amen. Ati nitaimba asubuhi, mchana na jioni mpaka usiku. Wakati wa machozi itabidi tuimbe haleluya, maana haleluya mumejaa ushindi, mumejaa utukufu, mumejaa uwezo wa hali ya juu. Neno la Mungu linasema ya kwamba amani anayoitoa Bwana Yesu ambaye tumemwamini ni amani ambayo iliyo juu zaidi kuliko amani ya waulimwengu watoayo. Waulimwengu wanatoa amani chache, amani ya waulimwengu inajaa ndani uongo na unafiki, inajaa ndani dhuluma, lakini amani aitoayo Bwana Yesu ni amani ya forever, ni amani ya milele, ni amani inayodumu. Ndiyo maana sisi wana wa Mungu tuwe razi, tuwe razi sana kuhubiri, kutangaza ushindi na furaha na wema uliomo ndani ya Bwana Yesu. Amen. Tuwe tayari kuwaambia na kuwashuhudia wengine ambao wamechoshwa na dhambi, ambao wamechoshwa na mizigo ya sigara, ambao wamechoshwa na mizigo ya huzuni, ambao wamechoshwa na taabu za ulimwengu. Tuwaambie kwamba ndani ya Bwana Yesu kuna matumaini, ndani ya Bwana Yesu kuna changamko, ndani ya Bwana Yesu kuna furaha ya ajabu. Amen. Walio ndani ya Yesu wana raha, wana raha. Walio ndani ya Yesu wana raha ya ajabu. Wengine wanatafuta amani katika ulevi, wengine wanatafuta amani katika kwenda katika njia za usharati, labda wanaweza kupoteza mawazo na kupoteza labda depression ambayo imewakumba. Pombe haiwezi kumaliza depression, sigara na bangi haviwezi kumaliza depression yako, lakini muamini Yesu ndiye awezaye kumaliza hizo depression zako ambazo zimekukabili mpendwa. Tuwe radhi kuwajibu na kuwashuhudia watu wote. Ni nini ambayo inatupatia changamko? Ni nini ambayo inatupatia amani ya moyoni? Ni nini ambayo inatupatia furaha ya moyoni? Maana wakituona tunatabasamu, wanaweza kuwaza sisi hatuna matatizo au hatuna maumivu. Lakini kuna wakati mwingine mwili unakataa, mwili unakuuma, mwili unaumiza, lakini unajipa moyo, unamwambia Yesu, nitie nguvu ili nimalize mwendo salama. Paulo alikuwa na kitu ambacho kilikuwa kikimsumbua kwenye macho yake, lakini eti yalikuwa kama magamba ambayo yalikuwa yanamuumiza katika macho yake, lakini hakuweza kukaa asitangaze injili ya Kristo. Aliomba Bwana Yesu, niondolee maumivu haya kwa macho, lakini Bwana akamwambia, neema yangu ya kutosha. Mwambie mpendwa wako ambaye Anateswa na mwili. Haya maumivu iko siku moja tutayaacha. Yawezekana nasumbuliwa na magonjwa, lakini yasikuibe furaha, yasikuondolee amani ya moyo. Mwite Yesu ambaye anatupatia amani idumuyo, naye atakukaribia, atakupatia furaha na amani. Hujaona mgonjwa? Kuna mgonjwa anaweza kuumwa, lakini unakutana tabasamu liko kinywani mwake. Kuna mtu yuko katika hali ya uchungu, lakini anaimba sifa za Yesu na anajisikia tena anakuwa ana renew ndani yake upya, anajirudia tena upya, anajisikia iko mpya kila itwayo leo. Ni kwa sababu gani? Siri ni kumjua Kristo Yesu. Siri ni kuwa na Yesu maishani. Mengineyo ni upuuzi, mengineyo ni ulaghai mtupu, mengineyo ni kujidanganya. Amen. Sulemani akasema eti kwamba yote ameyakula mema ya nchi, lakini akajikuta kwamba ni ulaghai mtupu na ni kama kujilisha upepo. Lakini walio ndani ya Yesu wanastahimili, wanastawi, wana furaha, wana amani, hata kama wangekuwa katika hali ya umaskini, lakini unakutana wanachangamka, ni kama vile wana milioni kwenye mifuko yao, lakini njoo uwaone, hawana hata pesa, hawana hata stress, hawana hata depression za ulimwengu. Wanajua ya kwamba kulala na kuamuka ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Leo kama sikupata riziki, hii riziki Bwana Yesu anaweza kunipatia kesho au kesho kutwa, na isipokuja basi tutamshukuru Bwana. Amen. Maana tulizaliwa mikono mitupu na tutarudi vile vile utupu. Lakini haijakutukataza kwamba tusimwambie Yesu tupatie riziki. Maana alituambia katika kuomba tuombe, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakatifu litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, utupe leo riziki yetu, usituache majaribuni. Tunajaribiwa ndiyo, tunajua hatukusamehewa majaribu, lakini tulisamehewa dhambi, hatukusamehewa majaribu. Lakini katika majaribu kumbuka kumuitia Yesu, naye atakupatia suluhisho la majaribu na matatizo unayoyapitia. Naye atakupatia furaha, naye atakupatia kumngoja kwa saburi, naye atakupatia kuvumilia. Mahali wengine hawavumilii, wewe unaweza kuvumilia ukapapita. Sio kwa nguvu zetu, hapana, tunavushwa na mkono wa Yesu. Tuwe tayari kuwajibu wengine matumaini yetu ambayo yako ndani ya Kristo aliyetufia. Amen. Tuwashuhudie wengine Kristo tunaye mtumainia maishani mwetu, wala tusiwe na hofu, wala tusiwe na woga, wala tusiwe na aibu kumshuhudia Kristo. Maana neno la Mungu linasema katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura 12 mstari wa 8 hadi 9 na Mathayo sura 10 mstari wa 32 hadi 34 inasema kwa ajili ya kumkiri Yesu Kristo mbele ya watu. Eti tukimkiri Yesu Kristo mbele ya watu, naye atatukiri mbele za malaika wa Bwana. Amen. Kumbe tusife haya kumkiri Yesu. Tumkiri lauda, tumkiri kwa sauti kubwa, tumshuhudie Bwana Yesu. Tusimame tumshuhudie Bwana Yesu. Tumkiri Yesu mbele za umati wa watu. Tumkiri Yesu mahala popote tunapokuwa. Tusionee injili aibu. Tusionee injili ya Yesu Kristo haya. Amen. Ili naye asije akakataa kutukiri mbele za malaika na mbele za Baba yake. Neno limetufunza ya kwamba 16 inasema, nanyi muwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalozingiziwa watahayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Tukimshuhudia Yesu kwa nguvu, kwa usujaa, hata wale ambao wanaotutafutia visiki na kutuzingishia, waonapo mwenendo wetu mwema, watakosa kitu cha kutushtaki wala kutushutumu. Hata kama watatuzingizia, lakini watafezeheka wao. Amen, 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 amen. Je, tuangalie, je, kuna neno lingine ambalo hatuwezi kulijibu sisi wana wa Mungu? Tumejifunza kwamba twaweza kujibu kwa muda muafaka. Kuna muda muafaka ambao twaweza kujibu na kuna muda ambao usio muafaka ambao hauturuhusu sisi wana wa Mungu kujibu. Tuangalie sasa muda usio muafaka ambao hautubidi sisi wana wa Mungu kujibu. Tunaangalia neno la Mungu katika kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura yake 2 mstari wa 23. Tuangalie neno la Mungu linatuambia namna gani, ili kwamba tuweze kujifunza namna ya kukaa chonjo kwa ulimwengu huu. Timotheo wa pili sura yake 2 mstari wake wa 23. Neno la Mungu linasema likituambia hivi: walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi. Amen. Lakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, yasiyo na hekima, kwa sababu katika maswali hayo yasiyo na elimu mwaweza kutokea ugomvi. Na mwana wa Mungu, neno la Mungu linatukataza kuwa wagomvi. Bwana hataki tuwe wagomvi. Sasa kwa sababu tunakatazwa tusiwe wagomvi, basi tusiwe radhi kuyajibu maswali yasiyo na elimu, ili yasitokee ndani ugomvi. Mtu anaweza kukuuliza kwamba je, hii ni nini? Anaona hiki ni kitabu, lakini anakuuliza kwa maksudi kwamba hiki ni nini. Sasa hayo maswali ya upuuzi usiyajibu wewe mwana wa Mungu, maana hayana elimu. Amen. Yuko mtu anaweza kukuambia, je, hii ni dhambi? Na najua kwamba ni dhambi, lakini anakujaribu kama vile Yesu alijaribiwa na shetani. Shetani akamuuliza, shetani anajua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini anajua tena kama Yesu anao uwezo wa kubadili jiwe kuwa mkate, lakini Yesu alimuignore shetani. Amen. Shetani akamwambia, ikiwa kama wewe ni mwana wa Mungu, ubadili hilo jiwe liwe mkate. Shetani alijua 100% Yesu ana nguvu ya kubadili jiwe na likawa mkate. Shetani alijua 100% Yesu ni mwana wa Mungu 100%, lakini akamuuliza kwa kumjaribu. Wako wapendwa wengine wanakuwaga na hali ya namna hiyo ya kukuuliza kitu ambacho wanatunza jibu lake, lakini wanakuuliza kama vile kwa ujinga. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba tusijibu masuala ya namna hiyo. Amen. Kwamba tusiwe wepesi, tusiwe tayari kujibu maswali ya upumbavu wala maswali ya upuuzi, ili kwamba kusije kukatokea magomvi. Yesu akamwambia shetani, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Mungu litamfanya mtu kuishi. Kuna mtu anaweza kukuswali mpaka ukasema huyu mtu ana soma kichwani au hazimu, lakini anataka ni kama vile uchokozi na kukuchokonoa. Watu wachokonozi wako katika ulimwengu huu. Amen. Sasa tuwe kimya, tusiwajibu. Amen. Amen, amen.
Kwa sababu neno la Mungu limetuambia ya kwamba walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi. Bwana Yesu tusaidie sana. Usijibu maswali ambayo ndugu yako wala mpendwa wako wala jirani yako wala mtu mwingine anakuswali kwa maksudi. Wapo watu wanaswali maswali mpaka unajiuliza huyu amekurupuka au amefikiria kwa kuuliza au anataka kunijaribu. Bwana Yesu atusaidie sana. Maswali ambayo nasikia mmo ndani pumba au chenga, usiyajibu wewe mwana wa Mungu. Sio mimi ninazungumza, Biblia inatuambia wazi, ili usije ukaleta magomvi. Kuna mtu analeta maswali chungu tele, alafu ukimjibu kama vile kinyume cha matakwa yake, namna asivyopenda, anakuchukia. Yuko mtu anaweza kukuuliza ni kama vile anakupatia information, lakini anakuuliza na ndani unasikia kwamba mko emo information. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuko mtu anaweza kukuuliza swali unashindwa kujua, je, hili ni swali au nijulishwa na nijulishe, lakini anakuambia ni swali. Hayo maswali ya namna hiyo ya upuuzi usiyajibu wewe mwana wa Mungu. Yuko mtu anaweza kuwa kweli yuko na swali linasikilika, lakini ndani yake anataka kwamba akutege mtego. Hiyo swali usiijibu wewe mwana wa Mungu. Yuko mtu anaweza kuswali swali ambalo anatunza jibu lake, lakini anakuja kuswali tena ili asikie utamjibu namna gani, ili akukamatie eko nini kisiki. Kuko mtu anaweza kukuswali swali alafu ukimjibu yeye tayari alikuwa alishajipatia jibu, lakini anakuswali tena. Hayo ndiyo majaribio ambayo sisi wana wa Mungu tunapaswa kuepuka ili tusiwe katika hali ya ugomvi. Amen. Mtu anaweza kukuuliza, je, nikiokoka nitaweza wokovu kweli? Maana mimi naona kama wokovu ni mzito na ni mgumu sana. Sasa umuulize, je, unataka kuokoka au la? Maana Yesu hakuwaga na force mtu, hakazanishage, hapana. Ndio maana Yesu alimuuliza kipofu, wataka nikutendee nini? Akasema nataka kuona. Amen. Sasa mtu anauliza na hataki kuokoka. Mtu anakuuliza, sasa mimi ningefanya nini hapa? Unaona nifanyeje hapa? Lakini unaona katika lile swali yuko anakuuliza kama vile kukujaribu. Hilo swali usimjibu, muache kama vile alivyo. Maana neno la Mungu katika kitabu cha Mizali sura 26, Mizali 26 mstari wa 4 mpaka 5 inasema ikituambia, usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, usije ukafanana naye. Umjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akawa mwenye hekima machoni pake. Amen. Usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake. Amen. Lakini umjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake. Usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake. Amen. Asije akawa mwenye hekima machoni pake. Amen. Hiyo ndiyo jibu ambalo liko wazi kwa neno la Mungu. Tuangalie sasa neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Samueli wa kwanza, tuangalie wapumbavu wengine ambao twaweza kuwaepuka kama vile huyu mama aliweza kumwepuka mpumbavu ambaye alikuwa anaishi naye, akamwepuka, kuonyesha kwamba sio kila neno napashwa kuzungumuza hata kwa mwenzi wako. Maana Biblia inatuambia hata yule ambaye mnalala msego moja naye usimwambie siri zote za moyoni. Amen. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza, tutaenda tunakamata vipengele fulani fulani. Samueli wa kwanza sura yake 25, tutaanza kwa mstari wa 3, tutasoma polepole. Tutasoma 3, tunaruka 4, tunaruka 8, 10, 14, 17, 18, 19, 20 mpaka 40. Tutasoma polepole ili kwamba tusikie neno la Mungu linatufundisha namna gani twaweza kuishi na watu, twaweza kujibu, muda gani twaweza kujibu, muda gani hatuwezi kujibu, swali gani twaweza kujibu, swali gani hatuwezi kujibu, wakati gani twaweza kuzungumuza, muda gani hatuwezi kuzungumuza, siri gani twaweza kuzungumuza na siri gani hatuwezi kuzungumuza. Amen. Tunasoma mara moja, tutatafsiri kwa uchache. Samueli wa kwanza sura 25 mstari wake, tumeshasema mistari ambayo tutaisoma. Tunasoma polepole. 3 inasema, mstari wa 3 unasema ukituambia hivi: na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbari ya Kalebu. Tunaruka 6. Na hivi ndivyo mtakavyo mwambia huyu aishie salama, amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako, na amani kwao wote ulio nao. Tunaruka tunaangalia mstari wa 8. 8 inasema hivi: waulize vijana wako nao watakuambia. Basi na wakubaliwe vijana hawa machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri. Uwape na kusihi chochote kitakacho kujia mkononi, uwape watumwa wako na mwanao Daudi. Basi walipofika vijana wake Daudi wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi. Kisha akanyamaza. Kisha wakanyamaza. Tunaruka mstari wa 10. 10 nasema, naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake. Turuke tuangalie 14. Inasema hivi. 14 inasema, lakini kijana mmojawapo alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali, akasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana. Tunaruka tuangalie 17. Basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. 18. Ndipo Abigaili akafanya haraka akatwaa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari na vipimo 5 vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200. 19. 200. Akavipakia vitu hivi juu ya punda. 19. Akawaambia vijana wake, haya, tangulieni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata ila hakumwambia mumewe. Tena tangulieni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata, ila hakumwambia mumewe Nabali. 20. Ikawa alipokuwa amepanda punda wake na kutelemka penye sitara ya mlima, tazama, Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta. Basi 21. Basi Daudi alikuwa amesema, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani yote aliyo nayo mtu huyu asipotewe na kitu chochote cha mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema. 22. Mungu naye awafanyie hivyo adui za Daudi na kuzidi, nikimwachia katika wote walio wake, hata mtoto mume mmoja kutakapopambazuka asubuhi. Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwambia Daudi, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka chini, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu, tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliyowatuma. Basi sasa bwana wangu aliwatuma. Basi sasa bwana wangu, aishivyo Bwana na ishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu tena usijilipize kisasi mkono wako mwenyewe. Basi sasa adui zako na hao wamtakiao bwana wangu mabaya wawe kama Nabali. Na sasa Zawadi hii mjakazi wako aliyomletea bwana wangu, na wapewe vijana wamfuatao bwana wangu. Na kuomba ulisamehe kosa lake mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana, tena uovu hautaonekana ndani yake siku zote, siku zako zote. Na hata ijapokuwa binadamu angeinuka akuwinde na kuitafuta nafsi yako katika furushi ya uhai pamoja na Bwana Mungu wako, na nafsi ya adui zako ndizo atakazozitupa nje kama kutoka kati ya teo. Tena itakuwa hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu sawasawa na mema yote aliyonena juu yako na kukutawaza juu ya Israeli, hili halitakuwa kwazo wala chukizo la moyoni kwa bwana wangu, ama ya kuwa amemwaga damu bure, ama ya kuwa amemwaga ama ya kuwa bwana wangu amejilipiza kisasi mwenyewe. Tena hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu mema, ndipo umkumbuke mjakazi wako. Naye Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli ambaye amekuleta hivi leo kunilaki. Na ibarikiwe busara yako, na ubarikiwe wewe uliyenizuia hivi leo nisimwage damu wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe. Kwa kuwa ni kweli aishivyo Bwana Mungu wa Israeli aliyenizuia nisikudhuru, kwamba hungefanya haraka kuja kunilaki, hakika huyu Nabali asingaliachiwa hata mtoto mume mmoja kutakapopambazuka asubuhi. Basi Daudi akapokea mkononi mwake vitu vile alivyomletea, akamwambia, haya, kwea kwa amani kwenda nyumbani kwako. Tazama, nimeisikiliza sauti yako, nami nimeukubali uso wako. Kisha Abigaili alimjia Nabali na tazama, alikuwa amefanya karamu nyumbani mwake kama karamu ya kifalme, na moyo wake huyo Nabali ukafurahiwa ndani yake, kwa maana amelewa kabisa. Kwa sababu hiyo hakumwambia neno dogo wala kubwa, hata kulipopambazuka. Ikawa asubuhi, divai ilipokuwa imemtoka Nabali, mkewe alimwambia mambo hayo, na moyo wake ukafa ndani yake, akawa kama jiwe. Tena ikawa yapata siku 10 baadaye, Bwana alimpiga huyo Nabali hata akafa. Naye aliposikia ya kwamba Nabali amekufa, Daudi alisema, na ahimidiwe Bwana ambaye amenitetea teto la shutumu langu mkononi mwa Nabali na kumzuia mtumwa wake asitende maovu tena.
Asitende maovu. Tena uovu wake Nabali Bwana amemrudishia juu ya kichwa chake mwenyewe. Kisha Daudi akatuma watu akamposa Abigaili ili amuowe. 40. Na hao watumishi wa Daudi walipomjia huyo Abigaili huko Karmeli, walimwambia wakasema, Daudi ametutuma kwako ili tukutwae uwe mkewe. Bwana Yesu asifiwe na Bwana atukuzwe. Nafikiri tumesoma kwa urefu na tumesema ya kwamba tutatafsiri kwa uchache. Haya yote ambayo tumeyasoma, tumesikiliza hii story ya namna inazungumuza, namna hili neno limetuambia ya kwamba huyu mwanaume alikuwa ni mpumbavu. Mkewe hakuangalia upumbavu wa mumewe kwamba nishinde niko na muomba ruhusa. Alishika mara moja safari akaelekea mahali kunapostahili kwenda kusahihisha mambo. Ndipo aliposahihisha mambo hayo yote, jinsi tumesoma kwa hii mistari yote. Mumewe hakukuwa na habari, mumewe hakujua lolote, lakini alienda akajitolea kwa usujaa, akaenda kusimamisha kifo ambacho kilikuwa kimejia familia nzima, na huyu mpumbavu mwenyewe angefia ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Usiwe mwepesi kuzungumuza kila jambo. Sio kila kitu taomba ruhusa. Hapana. Unaweza kujua huyu mwenzangu tunaishi naye, yawezekana ni mjinga au ni mpumbavu. Yawezekana huyu anaripukaga na kurupukaga kwa kutenda kitu. Kila mtu anajua mwingine. Sasa uwe makini hapo namna umejifunza mwenzako, kwa sababu kuna watu wengi, sijui huyu mama, Biblia inasema kwamba alikuwa na akili nzuri na alikuwa mrembo, alikuwa mzuri wa sura. Sijui kama walimuowesha kwa huyu mjinga Nabali ni kwa sababu ya hizi pesa zake, sijui na mimi. Lakini ninasema tu kwa sababu kuna wengine wanaolewaka na wanaume hata kama wanawaona ni wajinga, lakini wakiwa na pesa zao wanasema acha tu nitamvumilia pamoja na upumbavu wake, au ana katabia kake kachafu, lakini kwa sababu ana mipesa acha tu ni. Lakini usiwe mwepesi wa kuenda kwa ajili ya pesa. Na nisiseme juu ya pesa tu, na kuna wengine ni wamaskini lakini ni wapumbavu vichwani mwao, aidha kwa wababa, aidha kwa wamama. Lakini ukimgundua mwenzako ni mpumbavu, tumika sawasawa kama vile na Abigaili alivyoenenda. Sio kila kitu mpaka uombe ruhusa. Ni mume wako ndio anaweza kumuomba ruhusa, lakini ukiona kichwa chake hakiendi vizuri, ukimsoma kichwa chake yuko kama vile Nabali, sio kila kitu tamwambia. Labda mume wako ni mpagani, labda sio. Sasa mambo yote ambayo mmeambiwa kama ni kanisani au kwenye maombi au Mungu alikupatia siri, sio kila siri unamwambia kutoka kwa Mungu. Eti juu ni mke wangu na unaona tadame yake nani, hali yake ya kiroho namna ilivyo. Sio kila kitu sasa utamwambia juu ni mke wangu, juu ni mume wangu. Hapana. Mengine ziba mdomo, chunga mdomo wako, sababu kuna mwingine unaweza kumwambia hakika yakaja kukuletea ugomvi. Bwana Yesu atupatie hekima jamani. Tumejifunza mengi kwa ulimwengu huu. Kuna jambo naweza kumwambia huyu ni mtu wangu wa karibu. Unamwambia hivi na hivi, na kumbe haikukua, maskini ya Mungu haikukua kwa level yake. Anashindwa kuvitunza, kuvijere, ndio sasa anaanza kuleta shida, anaanza kuripuka, anaanza kuropoka, labda yanaleta tena shida. Anaanza sasa kuyabalance kwa kichwa chake pamoja na upumbavu ulio katika fikra zake. Anapita napata jibu ambalo liko sawasawa na udogo wa ubongo wake. Unakutana yanaleta magomvi nyumbani. Kumbe Bwana tusaidie ili kwamba tujue kutunza siri zake, tujue kuenenda kwa akili na kwa utaratibu. Sio kwamba kwa sababu wewe ni mwanamke huwezi kujifanyia maamuzi yako wewe mwenyewe. Unaweza kujifanyia maamuzi yako wewe mwenyewe kama ulivyo, kama ni mazuri, lakini kama ni mabaya hapana.
Maana kuna wengine wamama wanasema basi tumeambiwa tufanye maamuzi, basi acha nimchukulie tu dawa huyu mume kwa sababu ni mjinga, nimwendee kwa dawa nimpe limbwata. Na wababa nao wanaanza kupatia wake zao limbwata. Hiyo siyo suluhisho. Suluhisho ni kutumia akili timamu ambazo Mungu amekupatia uzifanyishe kazi. Sio kukimbilia dawa, sio kukimbilia magomvi, sio kukimbilia kusema, kuporomoka kwa kusema. Uwe na useme kwa makini, kwa umakini. Uangalie huyu mpumbavu wangu nitamtunza hivi, na huyu mpumbavu wangu siwezi kumwambia hili na ninaweza kumwambia hili, kwa kuleta amani. Bwana tusaidie ili kwamba tuweze kujua ni nini ambayo twaweza kujibu na ambayo hatuwezi kujibu. Tujue muda muafaka wa kuzungumza na kujibu na muda usio muafaka tusijibu ovyo ovyo sisi wana wa Mungu, ili tusije tukajiletea magomvi ambapo hayakuwepo. Neno la Mungu limetufundisha ya kwamba eti walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu kwa kuepuka ugomvi. Amen. Amen, amen. Na tena tukasoma ya kwamba usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake. Amen. Lakini mjibu sawasawa na jinsi alivyo mpumbavu, ili asije akaonekana mwenye hekima mbele ya macho yake. Ukimjibu sawasawa na jinsi anapenda, utakuwa kama vile umetupa, kama vile neno la Mungu linasema usitupe dhahabu mbele ya nguruwe. Maana ile nguruwe itaikanyaga kanyaga ile dhahabu, haijui thamani ya ile dhahabu. Na ikimaliza kuikanyaga itakuja kukurarua. Bwana Yesu atubariki kwa neno hili, libaki kwenu na kwangu, litusaidie katika jina la Yesu. Maranatha. Amen.